Karibu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya mfululizo wa mafunzo ya blog. Sasa takwenda kuelekeza namna ya kumwalika mtu kwenye blog yako kuwa author au admin, nikiwa na maana ya kwamba blog yako mnaweza mkamiliki zaidi ya mtu mmoja au mkafanya kazi kama taasisi mkawa watano wangapi. Sasa nitaelekeza namna ya kuwaadi watu ili muweze kufanya kazi pamoja, au mara nyingine ni kama blog yako unataka kuiuza vile, utamwachiaje mtu, utampa na email yako? Ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini ni njia rahisi tu. Utaenda moja kwa moja, ukishafungua kwenye blog utaona blog zako hapo. Kama una blog zaidi ya moja utaona mfululizo ziko kama hivi, lakini kama ni moja tu utakutana nayo. Kwa hiyo utaingia moja, nitatumia blog moja hapo kutoa mfano huu. Utaingia direct sehemu kama hii hapa, mshale huu ulioenda chini, ukishabonyeza utaenda kwenye setting. Ukishaenda kwenye setting utafunguka page kama ifuatavyo. Ukishafunguka page kama hivi, utaona vitu kama ifuatavyo hapa. Basic title ya blog yako kama unavyoona, utaona description ya blog, publishing. Utashuka chini kabisa huko chini chini ya hapa utakutana na permission. Sasa hapa permission ndipo utakapo ni kama ruhusa ya kuongeza sasa mtu au author au admin kwenye blog yako ili muweze kufanya kazi pamoja, au ni kama kwa mfano unamuuzia. Kwa hiyo kama unavyoona blog yangu hapa tunafanya kazi watu watatu. Mmiliki yupo hapa admin, kawaadi wengine kama unavyoona. Sasa kwa mfano nataka kuongeza mtu mwingine, unaenda kwenye add author, itatokea kibox kama unavyoona hapa. Sasa hapa kwenye box utaandika nini? Sasa utaandika email ya wale au ya mtu yule unataka kumuongeza email yake. Kwa mfano hapa mimi na mwadi huyu mtu johnmapengo@gmail.com. Baada ya kuandika email yake sasa uta invite kama author, unamuinvite. Baada ya kuminvite hiyo email, mtu uliye invite atapokea kwenye inbox yake ya email, atapokea invitation. Sasa nini kitafuata? Itabidi accept. Kwa mfano hapa, ngoja tu refresh, atapokea invitation. Kwa hiyo itabidi invitation, na refresh ili kupokea mail mpya. Na refresh ili nipokee mail mpya, kwa sababu kule invitation imeshaenda. Kwa hiyo yule aliyetumiwa atapokea kama mail, itakuletea option ya ku accept, kukubaliana na ile invitation ambayo umepewa. Kwa hiyo ukisha accept invitation, naona inachelewa kuja. Ukisha accept invitation sasa ile ya ukisha accept invitation itatokea vitu kama hivi, author, utakuwa ni author. Lakini sasa kama wewe sasa unataka kumfanya awe admin, kuna option pia hapa, admin, author. Kwa hiyo na baada ukishamaliza kabisa, umeshamaliza kum invite, ameshapokea invitation, ameshakuwa ni admin, muonekano ataonekana sasa kwenye blog, watu wanao manage blog wataonekana kama ifuatavyo, kama unavyoona hii blog yangu yeah, wataonekana kama ifuatavyo kulingana na gadgets ulizoweka kwenye blog yako. Kwa hiyo blog managers watakuwa hapo kama unavyoona, kuna huyu wako watatu kwa mfano kwenye blog yangu.
Kama hivi. Kwa hiyo wanakuwa hawa ndio wanaofanya kazi kwenye blog hii. Asanteni, karibuni katika mfululizo wa vipindi vitakavyofuata katika mafunzo ya blog. Karibuni sana.